Maafisa wa usalama wamepata bunduki sita zilizoibiwa kutoka kwa maafisa wa polisi waliouawa katika eneo la Turkana Mashariki mwezi Septemba mwaka huu. Bunduki hizo zilisalimishwa na majambazi 16 ambao waliapa kubadilisha tabia na kujumuika na jamii. Sasa wanatoa wito kwa wale wote ambao wangali mafichoni kujisalimisha.
Kwa miongo kadhaa sasa, visa vya mashambulizi vimekuwa vya mara kwa mara katika kaunti za Baringo, Pokot Magharibi, Laikipia na Turkana, miongoni mwa kaunti zingine kaskazini mwa nchi. Hatua zilizochukuliwa kukabiliana na hali hiyo hazifui dafu, lakini katika kisa cha kipekee kundi moja limejisalimisha na kukubali kurekebisha tabia. Kundi hilo ambalo limetangamana na jamii limeapa kujihusisha na kilimo.
Vile mnasikia kwamba tumeamua amani, sisi ndio tunachunga kilio na tumesema kuanzia tisi ya mwaka huu kwamba hakuna vita tena na imeisha. Tuache mambo ya kukaa kwa huko, bali wasee wanakaa, twende shamba tushike jembe.
Kundi hilo la watu 16 ambao walisalimisha bunduki sita zilizoibwa wakati wa shambulizi katika eneo la Turkana Mashariki na kusababisha kuuawa kwa maafisa wa usalama, sasa wamehusishwa na kilimo katika wodi ya Chepturu Kolowa kupitia ufadhili wa kanisa.
Na tunaambia Wakenya wote kama hao watu wamepoteza maisha yao, kama sisi ni wenye makosa, tusameane, tusameane kabisa, alafu tufanye kazi pamoja.
Zamani tulikuwa tukivuka hiyo bridge ni kama damu inakauka kidogo, ukifika huko ndiena na yayuka, lakini kwa sasa kila kitu ni shwari. Walipoanza kurudisha bunduki haramu wakaingiana na jamii kwa njia ambayo ni mzuri.
Viongozi wa eneo hilo wametaka ushirikiano zaidi katika kurejesha amani katika eneo hilo.
It is indeed possible for this nation to be fed by productivity of Kerio Valley and the people living here.
Ile mission iko hapa, nina hakika kwa miaka michache watu watakuja kuona mabadiliko kwenye sehemu hii.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wametaka kudumishwa kwa umoja na kuangamizwa kwa mashambulizi ya mara kwa mara.
Sisi tumeamua angalau tusimamishe mambo mengine yote, tusimamishe mambo ya mabarabara na maendeleo mengine yote, tuhakikishe watu wetu wanalala na wako na amani.
Maneno ya usalama ya Laikipia ni aibu sana, kwamba watu wetu watakuwa wanalia kila siku, hawajaiba shamba ya mtu, hawajaiba ng'ombe ya mtu, wanahangaishwa na watu kutoka mbali.